Ibara ya 12 mpaka 29 ya katiba imevunjwa au inaonekana kuvunjwa kwake, yani kwake to him, anaweza aka-apply wapi? Mahakama Kuu. Na kifungu cha 5 kinaelekeza jinsi ya kuapply by way of petition na nini. Sikupenda niaseme haya kwa sababu naamini mawakili wanajua. Alafu wanajua kale kamsemo wanakosema the law doesn't remedy a busy person. Yaani kama wewe unaona una haki yako alafu uidai, mahakama haiwezi kunani.
Soma na section 9.
Mheshimiwa, wanakuja kukusingizia uje ukitumia kifungu cha 9 kwamba upeleke Mahakama Kuu kwa ajili ya reference pale unapoona haki ya kikatiba ya mtu imevunjwa.
Soma na section
Sasa mheshimiwa, hujawaambia wewe hapa umeona wapi haki ya kikatiba ya mtu imevunjwa? Hujawaambia. Lakini wao wanaona imevunjwa, wamepewa kifungu cha kufanya, wamepewa kazi ya kufanya, lakini wanaiambia mahakama peleka kwa reference bila mahakama wewe ku rule out kwamba hapa katiba imevunjwa. Sijaisikia mahakama ikisema katiba hapa imevunjwa. Ukisema mheshimiwa, ndio hapo sawa, reference unaweza ukafanya. Lakini hiki ni kifungu ambacho kinatakiwa kitumike na mahakama mheshimiwa. Na pale ambapo mahakama itaona kwenye proceedings kuna swala la kuvunjwa kwa katiba. Kwa hiyo mahakama itakapoona, ila wao kama wameona wapeleke. Hivyo vinaenda sambamba na kuchallenge kifungu cha 188. Hii si mahakama sahihi ya kusema hichi kifungu kina contravene article za kikatiba. Lakini bahati mbaya pia hawajaeleza inavunjaje. Kifungu kipo, hawajaeleza kinavunjwaje. Ila yote hayo yalikuwa yanakuja by the way tu kwa sababu yako kwenye application ya maombi ambayo tunasema tumealeta chini ya kifungu hiki. Tukiingia sana huko mheshimiwa, tutakuwa tuna preempt either mahakama hiyo ambayo ingesikiliza au whatever. Lakini ombi letu sisi lilikuwa adjournment tu, kusubiri hiki tu kifanyike, yaani hiki tu kimoja tu ndio tulichokuwa tunaomba kifanyike. Basi tuahirishe, tutumie busara hiyo ya kuahirisha. Mheshimiwa, vimetajwa vifungu vyote vya kikatiba lakini yani kwamba sisi tunasema hakuna kifungu kilichovunjwa. Kama wanaona kuna kifungu kilichovunjwa, wafanye hilo takwa la kisheria, wakajibishane huko, au kama wanaona hichi kifungu kina contravene katiba ambayo kwa sasa pia tunaipinga, hiyo katiba iende ikatafsiriwe huko juu, sio hapa. Mheshimiwa, tunakupa mzigo ambao sio wa kwako. Mheshimiwa, sisi ombi letu lilikuwa adjournment. Haya masuala ya kikatiba yote hayaingilii kwenye adjournment. Lakini tumesikia kwamba sisi hatutaki kusikiliza kesi. Na kaka yangu akaamua kuirejesha mahakama hii kwenye kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5. Kaka yangu Ntobesya. Mheshimiwa, tafsiri ya sheria busara yake inaelekeza ili uelewe kifungu hasa subsection ni lazima uisome sheria, amini kifungu kwa utimilifu wake.
Charging information
Mheshimiwa, kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5 kinarejea kifungu kidogo cha 4. Mheshimiwa, yaani kifungu kidogo cha 5 Kinarejea kifungu, matakwa ya kifungu cha 4. Ndio maana kikaanza where no certificate is filed. Kwa maana yake mheshimiwa, ili ukielewe ni lazima urudi kusoma vifungu vya juu. Mheshimiwa, kuanzia kifungu cha 225 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza mazingira ya kuahirisha shauri kuanzia upelelezi haujakamilika mpaka upelelezi umekamilika. Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 4 kikaondoa baadhi ya makosa kwamba kama hajakamilika ndani ya siku 60, kama hajakamilika ndani ya siku 60 na hakuna certificate, basi mahakama either ilazimishe prosecution waendelee hearing, yani kusikilizwa, au ikifute. Ndio maana kifungu cha 5, ndio maana kinakuanzia where no certificate. Certificate ya kuomba muda wa kuadjourn inaanza ya RCO hizo, alafu kesi yake yeye mwenyewe Antobesi ya Court of Appeal wamezungumza, yeye mwenyewe ndo kaenda kusearch kifungu cha 4. Wewe unasoma kesi yake. Kesi ya Ntobesya inazungumzia kifungu cha 223
148 4.
148 4, utajua mwenyewe. Lakini mheshimiwa, hii certificate ya kuadjourn inaanza ya RCO alafu inakuja ya DPP kuongeza muda wa upelelezi kwa maana ya kifungu cha 225. Sasa mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, kuirejesha mahakama yako kwamba kama prosecution hawezi kusikiliza kwa kutumia kifungu kidogo cha 5 cha 225 si sawa. Hichi kifungu kimekuwa misplaced. Hiki kifungu kinataka pale ambapo upelelezi haujakamilika, siku 60 za kwanza zimeisha, siku 60 kama yani hakuna certificate ya kuomba ongezeko la upelelezi, mahakama iwalazimishe prosecution. Ndio maana nimesema court shall proceed to hear the case, yani kwamba sasa tunasikiliza, kama mwezi kusikiliza naifuta. Ndio maana ya kifungu cha 5 225 sub 5, lakini sio kama vile ambavyo ametaka kukitumia ndugu yangu. Kama tafsiri yake ndio hiyo, hii kesi haijakuwa adjourned zaidi ya siku 60. Tukasema prosecution is unable for hearing. Prosecution wako tayari kwa kusikiliza. Ndio maana sisi tunaomba busara itumike. Yaani swala la kwamba sijui kwa nini tunaficha mashahidi na tumewaleta, hilo swala linatakiwa lijibiwe huko kwenye hayo maombi. Kwa nini tunaficha? Siwezi mimi kujibu kwenye hii kesi, siwezi kuingia huko sababu ni maombi yako mahakamani. Siwezi kueleza hapa kwa nini naficha, eti nianze kusema sasa hivi kwenye kesi hii kwa nini tunaficha mashahidi na vifungu viko na vimetolewa kwa ajili gani? Kamata mnaotisha mashahidi tena na kamati kamata. Mheshimiwa kakaangu Peter ameionyesha mahakama kwamba alileta maombi ya barua. Kweli mahakama ilisema wapewe, ni haki yao. Afisa wa mahakama yoyote hawezi kukataa kutoa statement iliyotolewa kisheria, kwa sababu kama hivyo ndivyo, huyu informer hatakuwa entitled kutoa ushahidi kama statement yake hatujampa, hatujawapa, unless kuwe kuna maamuzi ya kumprotect huyo mtu. Na hata kama kuna maamuzi ya kumprotect, ni hayo maamuzi ya kumprotect yako to what extent, ni ile identity yake, lakini content ya haya maelezo watapewa tu kama ameitwa kama shahidi. Yaani ushahidi wake, substance ya ushahidi wake wanapewa tu, watapewa tu. Ila kama tutapata au tutakubaliwa kuficha, kama naye ni mmoja wa watu wanaokubaliwa kuficha, Basi itabidi tufiche kwenye zile sehemu mahakama iliyoelekeza, halafu tutawapa, tunawapa tu. Kama ameitwa kama shahidi tunawapa tu, sheria imetutaka tufanye hivyo na mahakama yako imeshatoa maamuzi hayo. Swala la kwamba ofisini walimjibu watu wapi, yeye anasema alielezwa na mtu aliyopeleka. Ameelezwa na mtu aliyepeleka. Tuyaache hapo mheshimiwa. Naomba tu mahakama ipigie mstari kwamba ameelezwa na mtu aliyepeleka. Yaani hayo ya kwamba mtu kamjibu hivyo, ameelezwa na mtu aliyepeleka. Hajasikia mwenyewe kutoka ofisini. Lakini mheshimiwa, ikiandikwa barua, utaratibu wetu sisi tunajibu kwa barua. Haiwi hiyo kwa mdomo. Inawezekana sijui. Lakini ameelezwa na mtu aliyepeleka. Naomba nisiasemee sana kwa sababu haya aliambiwa. Ila sisi tunasema kama afisa wa mahakama, kama huyu mtu ni shahidi na mahakama ishasema, tunasubiri tu hiyo hoja. Tufiche kama tumeruhusiwa kumficha, basi tumfiche hizo sehemu. Kama hatujaruhusiwa tutawapa tu hivyo ilivyo, wamjue, waende nayo, wapige nayo kila kitu. Otherwise mheshimiwa, ukizingatia hoja zote za kikatiba za nini, hazijalenga kuzuia mahakama yako tukufu kutumia busara yake kuangalia kwamba je, haya maombi hayatoshi kuwa sababu ya kutumia mamlaka iliyopewa chini ya hicho kifungu kuahirisha, ikalazimisha tuendelee na shahidi bila kwanza kuwapa haki wa upande wa jamhuri wakasikilizwa kwa nini wanaomba hao mashahidi wafichwe. Ingawa moyoni wenzetu wanajua kwa nini tunaomba wafichwe. Hatujui kabisa. Hatujui. Mimi nimesema wenzetu, nimesema nyie, mimi tunajua. Tunajiingiza huko kwa sababu wenzetu
Eti nyinyi mnaonaje?
Mheshimiwa, kwenye hoja ambazo wenzetu walikuwa wanazileta za kikatiba walirufaa ibara ya 13, ibara ya 6, yani kwamba mshtakiwa ana haki ya kusikiliza na kusikilizwa na usikilizwaji wake uwe wa ukamilifu. Tafsiri yake kwamba ikiwemo kumuona shahidi. Hii ilikuwa ni tafsiri from the bar, sio ya sheria, lakini yeye alivyotafsiri kwamba ilimaanisha na kumuona shahidi.